8 za usaidizi kwa maana assist, anawekea mwamba Lusaka swaiba wake, anayetafutwa ni Jean Baleke. Sasa Yana Bieme obstruction, obstruction, ni free kick. Ayubu Injo.
Alikuwa na kumdaka tayari, aliona space. Jean Baleke ni mwepesi sana akiwa na mpira, kimoja kiende, wewe au mpira.
Ligi bora nambari 5 barani Afrika katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na yuko nyuma mpira mwamba Lusaka. Chama anajaribu kwenda, oh yes! Limefungwa bao na Jean Baleke. Dar es Salaam ni nyekundu, Dar es Salaam ni nyeupe, Dar es Salaam ni Simba. Nyota wa zamani wa miamba ya soka barani Afrika, Tout Puissant Mazembe Englebert, Kunguru wa Lubumbashi. Inapigwa boringo, staili ya kukera hivi kama wanamkongojo kama wazee, lakini fimbu fimbu, hii ni staili ya Kongomani wakichinja katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Sharpness yake mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ametengeneza bonge la bao na Baleke akiweka bao la pili katika NBCPremier League. Ayubu Injo,
Katika assist yake ya 13 kwenye space ndogo sana na kwenda kuwataki ule mpira Jean Baleke katika eneo ambalo Benedict Haule mwamba wa kwanza,
ni free kick kuelekezwa Singida Big Stars, na no doubt Simba ameongeza quality kupitia kwa Saido Ntibazonkiza, mchango wake ni mkubwa, amewaka. Watoto wa mjini wanasema amepoa, amepoa.
Mabao 5 kwenye jezi ya Simba. King
Mwamba wa Lusaka anaitafuta katika nafasi, ndio Hizi again. Jean Baleke mara hii anawakandamiza kwa kichwa kitata na anakwenda katika kamera ya Azam TV na Haule anajiuliza, Barroso na anajiuliza hii ni kitu gani? Jean Baleke anajaza la pili katika kapu la magoli la mashabiki wa Simba. Furaha ni kubwa ndani ya Dar es Salaam, wamesajili magoli na Saido Ntibazonkiza bila shaka anakwenda kupongezwa. Acha tuone katika replay. Mwamba wa Lusaka alijaribu kucheza katika engo, akaenda juu na kuweka mpira ule kambani.
Saido
Ntibazonkiza
bao lake la 10 hili, lakini ni assist nyingine kwa Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka, free header, kichwa huru ambacho kinawapa Simba bao la pili. Uzembe ambao walinzi wa Singida wanaufanya.
zao tu zao haswa.
Si mara ya kwanza kucheza dhidi ya timu yake.
MK14 Mwamuzi asema ni free kick, eneo zuri sana. Bila shaka Bruno Gomes Barroso anaweza kwenda kujaribu au Saidi Hamisi bin Juma Ndemla
Ni sitting midfielder ambaye ana uwezo wa kuzuia mashambulizi kwa kiasi kikubwa,
yuko pale kibabake Bruno Gomes Barroso, wakati Mzamiru Yasin analinda mpira ule. Bruno Brazil huyu, ukimwangalia sura yake ni Mbrazil halisi. Bruno Gomes Barroso na Kibabage, nana anaichukua free kick hii. Nafasi nzuri Bruno Gomes, yes! Huu ni muuaji anayechinja, unataka utaki. Aishi Manula amekutana na chuma cha moto. Bruno Gomes Barroso anawaliza wengi na anawaliza Simba Dar es Salaam, na huku wana Singida wanasema doze ni wa Singida kweli kweli au ni wa Singida wa mjini Dar es Salaam, akimning'iniza mbali sana Aishi Manula. Na hii ndio free kick ambayo MK14 alichezewa na Henock Inonga Baka Varane, ikasetiwa vizuri. Barroso ametafuta katika engo ambao Aishi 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 chuma ndani ya kamba, Aishi Chali
kwa vipimo sahihi.
Chama tena Mzamiru Yasin inapigwa pasi ndefu kumtafuta Shomari Kapombe, anajaribu kuweka cross ndani kule, weka acrobatic, fantastic goal! Wow! Wow! Pape Ousmane Sakho hajaanza leo kufanya kama haya.
Ya Ivory Coast, bao ambalo lilimpa tuzo ya goli bora la Afrika la CAF ilikuwa ni kwa acrobatic. Samba loketo inapigwa, rumba inapigwa. Pape Ousmane Sakho, Senegalese International. Mashabiki wa Simba watakufa kwa raha. Mashabiki wa Simba wanaifurahia Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Meddie Kagere anawaza raha kama mpita ndani ya Simba, licha ya kwamba alifanya makubwa. Bonge la bao linafungwa hapa, aliisubiri akaganda kama alivyowahi kufanya Cristiano Ronaldo. Huu ni Sakho. Shomari Kapombe akaweka pasi likadendea. Oh wow, what an acrobatic kick! Pape Sakho, Pape Sakho, Pape Sakho, short but magical. Ayubu.
Mtoa pasi ni yule yule, show me the way, na mmaliziaji kwa staili ile ile ni Pape Ousmane Sakho. Michuano ni tofauti. Robertinho afanye nini tena? Anaamini hichi ambacho anakifanya kwamba bado bado ana Simba.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.